Yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote na mpaka mwisho wa nyakati. Amen.
Amen.
Ndiyo, tunasoma hii ni Injili ya Yesu Kristo wakati alipokuwa duniani ameanza huduma yake, aliweza kuwachagua wanafunzi wakina Petro, wakina Yohana na wengine.
Hii ni yangu. Naitaiva. Maji.
Basi aliwapa agizo moja kama wanafunzi ambao walimfuata. Aliwaambia, kwa sababu nyinyi mumeiamini injili hii, basi nami nimewafanya nyinyi, kwa sababu wao walikuwa ni wavuvi wa samaki. Wakina Petro, wakina Yohana na Yakobo walikuwa wakivua samaki, na wakati Yesu amekutana na wao, amekutana na wao wakiwa kama wavuvi, na ndiposa aliwaambia ya kwamba nitawafanya sasa nyinyi muwe wavuvi wa watu. Akawapa hii agizo. Hii ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Akawapa agizo ya kwamba sasa nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri habari njema kwa wale ambao watakaoamini, basi na muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tumekutana sisi ambao tumeipokea hii Injili, ambao tumefanyika kuwa wanafunzi wa Yesu na tumepewa jukumu moja, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu.
Amen. Sasa mwangaza.
Swala la kubatiza ni agizo tumeagizwa na Bwana, tumeagizwa na Yesu Kristo kwa wale wote ambao wamemwamini. Ni ishara. Kubatizwa ni agano ambalo mwanadamu anafanya agano na Mungu. Anaambia Mungu ya kwamba mimi nimekuwa wako milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna hii ishara ya watu kuja kubatizwa kwa maji mengi.
Amen.
Hapa ndo mwanadamu anakwenda kuachana na ulimwengu, anakwenda kuvua matendo yote ambayo alikuwa akiyafanya, kwa sababu makao mengi ya shetani inapatikana katika maji. Kwa hiyo watu wanaingizwa kwenye maji, ishara ya kuonyesha kwamba mtu amekufa, na ile anapoinuliwa, yani ile anaingizwa ni kwamba ameingizwa akiwa mwovu, na atakapoinuliwa anainuliwa akiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaingia kama giza, alafu unatoka unaingia katika nuru. Kwa hiyo ile ishara ya kuingizwa tu kwa maji na kutolewa ni agano tumeachiwa. Unafanya maagano na shetani, unamwambia shetani kwa heri. Ile ni kumwambia shetani kwa heri, mimi nimekuwa wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko kwenye sherehe ya kusherekea ndugu zetu ambao wao wamefanya maamuzi.
Amen.
Sio rahisi, wamefanya maamuzi kwamba wawe wa Yesu. Hatutachukua muda sana kwa sababu tunataka vipindi viende kwa haraka. Kwa hiyo ni kwamba tunashukuru hawa ambao wanafanya mapatano, wamefanya agano, wanakubali Kristo, wanasema kwamba sisi sasa tunataka kuanza maisha mapya, maisha ya zamani itabaki katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Itabaki katika maji.
Amen.
Watakaposimama mule, watakapotolewa, watatolewa wakiwa watu wapya, ya kale yatapita na sasa watakuwa viumbe vipya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatutakuwa na mengi, ni kwamba Mungu abariki neno lake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa neno.
Amen.
Ni vizuri kusikia neno na kulishika na kulitendea kazi. Amen. Bila kuchelewa, tutaomba ndugu mtasogea hapa mbele. Mtasogea hapa, mtaangalia watu. Yes. Okay. Tunaenda haraka haraka. Kuna maswali ambayo nitauliza hao wapendwa, na alafu watajibia mbele ya umati huu kwa alama ya ushuhuda kwamba wamekubali kweli kweli hiki kitendo ambacho tunakwenda kukifanya siku ya leo.
Ndio maua.
Amen.
Amen.
Kwa kuokoa muda, nitajibu wote kwa pamoja. Kama tungekuwa na muda wa kutosha, tungeuliza mmoja mmoja, lakini kwa sababu muda wetu hauruhusu, tutajibu wote kwa pamoja. Swali linakuja hivi. Swali la kwanza. Je, Wewe unajua kwamba dhambi zako zimesamehewa kwa kumwamini Yesu Kristo Bwana wetu?
Ndiyo.
Swali letu la pili. Je, wewe unamkataa shetani na kazi zake zote, uzuri na anasa zisizofaa za dunia na tamaa mbaya za mwili, ili usizifuate wala kuongozwa nazo?
Zikataa zote.
Amen. Swali la tatu. Je, unamwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, na ya kwamba alichukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, tena siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena mwisho wa ulimwengu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Unamwamini Roho Mtakatifu, ushirika wa kanisa, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na baada ya kufa uzima wa milele?
Hayo yote nayaamini kabisa.
Amen. Swali la nne. Je, unataka kubatizwa katika imani hiyo?
Ndiyo, nataka.
Amen. Swali la mwisho na ndilo la tano. Je, katika ushirika wa kanisa utayashika kwa kutii mapenzi matakatifu ya Mungu na amri zake na kuzifuata siku zote za maisha yako?
Nitafanya hivyo, nitafanya bidii Mungu akinisaidia.
Amen.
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 Asante. Twende na wimbo.
Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana.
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 Ahimidiwe Mungu
Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana.
ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Ahimidiwe Mungu wetu leo, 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 ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Apewe sifa Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Ndume Kiza, tunambatiza Ndume Kiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Leo ni shangwe, amina.
Leo ni
Amina.
Haleluya.
Leo ni shangwe, amina.
Shangwe ya haleluya, leo ni shangwe, amina.
Bata. Leo ni shangwe,
Leo ni shangwe, amina.
Shangwe ya haleluya.
leo ni shangwe, amina.
Leo ni shangwe, amina.
Leo ni shangwe, amina.
Tunambatiza Irene katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Leo ni shangwe, amina. Ni shangwe, amina. Leo ni shangwe, amina. Leo ni shangwe, amina. Leo ni shangwe, amina.
Tunambatiza Maua kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni shangwe, amina. Leo ni shangwe, amina. Ni shangwe, amina. Leo ni shangwe, amina. Leo ni shangwe, amina. Leo ni shangwe, amina. Okay. Mama yako eh?
Tunambatiza Masoka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Leo ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana. Nenda nakupashana aka.
Tunambatiza Mwambata kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Oh, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana. Oh, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana. Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana. Mwambata tuko huku. Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe
Ama Bwana. Oh, ahimidiwe. Yeah.
Ahimidiwe Mungu wetu leo,
Ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Leo ni shangwe,
Amina. Ndiyo, leo ni shangwe, amina. Fanyeni hivi tuwapike watu
Mama taluko mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Abecha mchunde ombe ya alama ombe ya bene bene. Twakanya weno yengo abecha yotowa isangananu iketano molwa. Olwinu botata tulimushilecha muno mambo gose mo mabo omone ombe. Bano babochwa nibo Yesu bomone embo bulamu bwabo. Obe Yesu nyata muchungenere. Bachulu na makalama ntimu ama oitakana ni bulu ondo wa Yesu Kristo na ntemu ama ulame ngira busukutoa. Na eno chiba tata kwa ishika mu mabo. Mbino ulimwengu wa roho wa.